Haya, kwa majina?
Kwa majina naitwa Samuel Wanyonyi mwana wa Petro Nyapola mwana mpupupu kutoka Mumias.
Eh?
Nilisikia kuna ruku.
Ruku nini kaki?
Recruitment, nikakimbia mbio kama mtoto wa Little Flowers Academy. Ngalau nipate amejamaliza. Nikakitu ikaniuliza nikuje ama niwache. Sasa ndio nikakuja.
Uko na experience?
Experience niko nayo maana nakuanga soja.
Wewe ni socha wa wapi socha? Si ungeenda hata KTF.
Pana mkubwa, nakuanga soja wa supermarket. Niko na experience mingi, nimepika chokora hapo, nimepikana na njaa, nimepikana na pickpocket, nimepikana na vita mingi. Hata watu wa pikipiki juzi wakina Mulu wamepikana hapo. Mimi ndio nimeamua hiyo vita. Kwani mnatakanga watu wakue aje jamani?
Aya nani mkubwa, hebu til na hii mtu, til na hii mtu.
Mnatakanga
Ya. Til na hii mtu mkubwa.
Haki mkubwa, wacha tukuachie Enyewe hata sijui nianzie kwa.
Hii imetushinda. Til na hii mtu, til na hii mtu.
Nani wa kuimbiwa? Kuja nikuimbie tu basi. Uko peke yako mama. Hey. Usanii Nairobi. Hey. Nimchapie gani?
Yoyote ile iko kwa roho yako.
Harambee ya Willy Paul.
Sawa.
Gani? Otile Black. Haya. Oh baby. Ujumbe fupi ulizotuma zinanipaka vibaya. Nisaidie na alivyonipendaga. Hii inanikumbusha story yake na Vera na ni uchungu. Siku hizi ana discipline. Nisaidie na hiyo akianza alikuwa mahumble. Na ma video vixen wa kupewa. Saa zingine naye kupenda umpendi, anapenda mwingine, anapenda mwingine hata sio mpendaga.
DJ Shiti.
Kuja kukula kwangu ai.
Unajua umekuja juzi na mimi ndio nilikuwa nakaa hapo kwa hiyo nyumba. Nitakurwanda makofi sasa. Unajua umekuja juzi. Unajua umekuja juzi sasa hivi.
So unadu? Ndio basi wamefanya mbaya, so unadu?
Wewe tuko stage gani?
Hey, we are just friends bana. Hey.
Chelsea hawatai win game hata moja jamani. Chelsea kila season ni kutandikwa kila.
Alright, sasa Shiti, asante sana kukam. And of course najua umeka support Paroti.
Lakini nimekuja kumaliza hiyo beef ambayo iko katikati yao.
Kama mchungaji.
Nataka kuivunja. Nimuombeni simuombeni?
Muombe.
Niwaombeni siombeni?
Muombe.
Shetani kuja hapa. Shetani nakupiga kofi ya macho na kurushia pilipili kwa macho. Nakataa beef kati ya Mr. Seed ambao ni mbegu na paroti ambao ni ndege. Semeni riswa. Una ujinga sana.
Umesema?
Aha.
Umesema ndege ikule
ambao ni paroti mbegu ambao ni Mr. Seed.
Ah, no.
Lakini
wapi nduru ya DJ Shiti?
Wanasema niko single lakini niko na wewe ai.
Wanasema nimekonta, nimenona na wewe ai. Wanasema siko sopa, nimelewa na wewe ai. Mimi ni firimbi na wewe ndiyo refa. Ati mimi ni firimbi na wewe ndiyo refa. Uyeye, no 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 no.
Babes, by the way, inti.
Ai, nani ataenda Japanese nini?
I know.
Hey.
But actually the one that I want to try ni nani? JW Marriott. Have you been to JW Marriott?
Okay, mara tunaenda last week ikiwa mpya ilikuwa supu.
Oh, I never seen
They have nice cocktails.
But I want to try Jim Forest pia.
Ooh.
Wait, ama this weekend we go to Mercado.
Hey, Pablo, mi naenda Pablo Mexico.
Pablo, 4 Points by Sheraton.
The Tribe iko na food tamu.
Sasa ni 4 Points by Sheraton ama Tribes, babe.
And
What do we do?
okay, 4 point.
Lakini nyinyi watu mshajaribu Egesa kweli?
Eh,
What's that?
Na K1?
Ay,
what?
Hata nyama K2 mjajaribu.
K2. Iko?
Bali nafaa mjaribu pilau ya Coco Savannah.
Kwani wapi?
Eh,
Basi twendeni Dimples Nakuru muende muone pilau yao pia.
Dimples ni wapi?
Na mmejaribu mchele ya Tidis
People still go there. Eh.
Ai, unatupoteza.
Cheki fani vile tu tuende Mercado.
na choma ya Lules
Ai, hiyo bado iko.
ama Club Bambula Kisu nyinyi.
Obama? Obama? Obama?
Rio sherio.
Paswanga.
Na Safaricom iko na sauce. Unataka sauce?
Nimekupatia sauce nzuri, utakosa kunipatia sauce kweli?
Okay. Asanteni sana.
Karibu. Enda ujibambe, enda uone kila kitu. For only 10 shillings utakuwa unaweza kuingia pale YouTube for 1 hour ujibambe. Kivipi? Dial *544*22# na uweze kuona kila kitu, uweze kuona wanyama, uweze kuona documentaries, news, entertainment, uone vipindi za wanyama kama wakina Macho Mviringo, Nduma Kuwili, Orangutan na wengine wengi, one man versus 100 gorilla. Huwezi kosa 10 bob, only 10 bob na ujibambe.
Just like that.
Kama Mungu amelock in kwetu. Mungu hana huruma na sisi, ni baraka moja baada nyingine. Tukidhania tunataka kulala hivi baraka, baraka, baraka. SGR first class. Nilipe first class SGR, siwezi tumia SGR, acha nitumie ndege. Bado naweza lipa first class. First class. Naweza lipa first class ya ndege. First class inaweza bukiwa na mtu wa nini? A travel leo.
I guess.
Inaweza mtu first class ya ndege. Na ndo ngapi yote kwa jumla? Ai, 3M. Nimezoea kutengeneza 4M kwa siku. Mbona leo ni 3M? Sina PayPal. 3M inaweza tumwa kama gift kwa TikTok.
I guess so. Kai, mbona kile Kamene Goro
3M usinitumie ama uniletee uweke kwa bag tu, nikuje nichukue kama kwa bag. Naweza kuja na private jet. Hiyo nyumba nalipa expensive for nothing. I'm paying that house expensive for nothing. I should build my own house. 100,000 per month. Is it fair kulipa 100,000 per month?
Maybe. Hey babe, umeona Mosha tena wamenini?
Wacheni ujinga bana, nataka attention yenyu, mnajifanya msikii. Is it fair?
Na kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Gaucho Ghetto President Kenya mzima. First of all, nataka kushukuru my party leader Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta, former president Kalonzo Musyoka Kioni pamoja na Martha Karua. Mimi kitu moja nataka kusema, bwana kaa huko bwana, mimi naongea vitu vya maana ya bunge. Walituseka mimi na Babu Owino wakatupeleka ndani na wakatupiga. Wakaleta vijana 30 the other side wakatupiga. Babu Owino akapiga kelele the other side akasema uwe msiwe Gaucho. Kweli si kweli?
Ukweli!
Kweli si kweli? Kweli.
Ukweli!
Na ndio maana nataka kuuliza swali moja muhimu.
Uliza.
Nataka kuuliza swali moja muhimu kwa vijana.
Uliza.
Swali ambalo nataka kuuliza ni hii.
Ehe.
Wanasema Uhuru Kenyatta iko na bunduki kwa nyumba.
Ehe.
Kijana Uhuru Kenyatta iko na bunduki.
Eh.
Sasa nauliza kuwe na bunduki, kuwe na boma, kuwe na gruneti. Shida iko wapi?
Hakuna shida, iko sawa.
Hakuna shida, hakuna shida, Gaucho.
Na ndio maana nataka kusema mimi kama Gaucho Ghetto President wanatoka hapo bado naongea mambo ya vitu ya maana. Wametumwa na Gachagua. Na ndio kitu moja nataka kusema kama Ghetto President. Ugonjwa ya Rosemary iliniuma kushinda kifo ya nyanyangu, kweli si kweli?
Ukweli.
Iliniuma kushinda kifo ya babu yangu, kweli si kweli?
Ukweli.
Na wale wenye wanataka kutiua, nataka kuambia kitu moja. Mkitaka kuniua mkuje mahali niko, kweli si kweli?
Ukweli.
Na ndio maana sasa vijana viva!
Viva!
Vijana viva!
Viva!
Afadhali badala ya kuua Gaucho mtupige sisi wote. Watupige situpige.
Waliwapiga!
Watupige situpige.
Waliwapiga!
Saulo, Saulo, mwana wa Jese, mbona unatutesa? Nakataa maroho ya huyo Gen Z, huyu maroho ya Chude Genje. Wamemfundisha hata lugha mbaya, wamemfundisha kusema mbwekse, ramba tada, vitu ambazo hazihitajiki, vitu ambazo si stahili. Mimi kama mtumishi nakataa hiyo maroho yote.
Msanii tunakuita nani?
Kwa majina ni DJ Shitingi Ngingi, memba wa jeshi jingi tinga, branch ya Musanda Nganga, Mumias Nganga, kwa gavana Cleo Malala Nganga.
Na uko kwa any relationship?
Niko kwa relationship nyingi tingi, lakini ile niko ndani ninga ni ya mrembo moja nganga, tunapenda nanga nganga na mlovo tombo na mlombo tovo
Na kulombo to.
ati na kulombo tovo na kulombo tovo.
Na kuna wimbo umemwimbia kweli?
Msupa wa ngungu ndungu. Tulia kiamba tasi, tulia kiamba tasi. Umrembo nimempigia mangoma nyingi nyingi, kwa sababu mimi sio jeshi ya nyongo tongo. Sisi ni jeshi ya nyongo tongo. Sisi ni jeshi jingi tinga.
Na nimesikia kuna beef fulani mko nayo na Madocho. Unaweza ambia nini watu?
Kitu naweza ambia huyo chongo nongo, madocho ndongo, madocho ngono, ni tusikutana anga na ntanga. Chiengo neko, Okotho bado, Inspector Mwala. Tukikutananga ndanga, cheki kichwa, tukikutana nditni, utajua mimi ni jeshi jingi tinga. Sisi ni jeshi jingi tinga, tukikutananga ndanga madocho nditni itakuwa mbaya. Si jeshi jingi tinga madocho, kutana itakuwa mbaya. Twendeni madocho mbaya, madocho mbaya.
Shiti vile umechoka hivi, utakesha kweli?
Unajua nimesafiri the whole night na mimi ndo nimedrive. Nikijiwekelea hivi mpaka kesho. Kitu nadhani itaniamsha ni Goliath akienda kunyora ndio naweza amka nikifikiria mvua imerudi.
Wewe Shiti unasema nini wewe? Shiti unasema? Unasema nini za kuamsha?
Sasa utafikiria maji imerudi.
Ndio maana unaongea ukienda Shiti.
No, acheni niende nilale. Ah, wewe umekata. Acheni niende nilale.
Mbona umeenda?
Kwenda kufanya advert fulani ambayo tukuwaifanya.
Eh,
Kwa sababu huu mtu alikutana na mtu TikTok.
eh, eh,
Na huyu mtu mmemuona majuzi akifunga manapkin, serikali imemletea shida, ulimuona?
nilimuona.
Huyu mtu ashaifanyaga vitu za ajabu sana bro.
Eh,
Tuliitwa kwa na agency fulani.
eh,
Sasa hii agency ilimchukua pia.
eh.
Bana, tuko kwa meeting na kutana na huyu mtu. So client akaongea, client akatupatia motive ya kampeni yake vizuri na agenda kila kitu.
Na agenda. Eh,
Huyu mtu kumbe alikuwa anafikiria ati tumeitwa kufanya nini?
eh.
Tumeitwa
Worked.
kuact.
Eh,
Akaona ni kama ambaye hatapata chance ya kufanya ya kushowcase whatever ako nayo.
eh, kushowcase. Eh, eh,
Ashaamka tu. Ati na by the way kuna hii ndio nilikuwa nataka kufanya. Alafu ako na overall. Uliza Big Fish kama unafikiria anakudanganya. Akatoa hiyo overall, ilikuwa ni kampeni ya rangi.
eh.
Amepaka hii matiti rangi na huku na ameweka pegs. Tukifikiria ameacha, akateremsha sasa overall mpaka hapa.
Bro, watu wameshtuka hapo nini unaendelea. Alafu ana uwezo jamaa, ana uwezo ya ku, sijui nitumie neno gani ndio usifungiwe. Ana uwezo ya kushuta akitaka, yani anytime tu anataka na hiyo uwezo. Sasa sijui hiyo ni creativity gani, sijui ilikuwa inaingianaje, alafu anasema ati anytime akitoa pumzi ati kwa editing watakuwa wanaweka rangi tofauti. Mtu mzima tu na come up na creativity yenye hata mtoto mdogo haezi fikiria. Tukajiuliza, wait, hata unajua si msanii, angekuwa msanii angejua editing itafanywa aka hivi akishuta labda rangi inatoka. Yeye kwa akili yake manze hiyo ni talent ambayo ako nayo. Client alisema, client aliamka tu na hasira akatoka na akapiga simu asipate hiyo agency hapo, asipate wasanii. Tukakategoriziwa. Mimi mtu ambaye nimefanya usanii miaka 10, mtu anatoka TikTok anakuja ati yako na creativity ya kushuta mbele ya client, tukafukuzwa wote bro. Baba, tazama kijana ashibi, hata akule nini ashibi. Nakataa maroho ya ulafi, maroho ya kukula kula ovyo ovyo. Tazama tumbo yake kubwa, imebeba chakula, imebeba biriani, imebeba omena, anakula kila kitu na ashibi. Na ndio maana leo hata nguo hakuna nguo inamtosha, hakuna belt inamtosha, na ndio maana nimekuja na belt, nataka kunyanyua.
Faster chorea jo iza. Acha ikae. Chorea pasi jo. Kani acha ikae.
Amjamboni ndugu zangu.
Jambo jambo, niko
Mnaendeleaje?
Sasa
BSS.
Sijui kama mnaweza kuwa mnajua mahali kunaitwa St. Luke's Green Hill High Hills View.
Si hatujui hizo area St. Luke's.
St. Luke.
Superpower High Hills Ministry.
Unajua hiyo area ni
Ya wapi? St. Luke. Kwa shua ni huko.
Ni ya huyu mama, kuna kijana mmoja mguu yake ni mbaya. Sijui kama hamjui mama kabisa.
St. Luke's hatudhani.
Oh, unajua mimi ni nabii. Mmekutana na prophet, naitwa Prophet Naftali. Na sitaki watu wanijue kwa sababu watu wakinijua watu watajaa sana hapa. Kutajaa yani itakuwa ni mbwembwe kelele. Na kwa Taulo TV channel 88. Sijui kama mmeshaiona hiyo. Huwa niko hapo na huwa niko na wazungu wawili, mmoja huku mmoja huku. Mjaiona hiyo? Wacha tuulize huyu ndugu. Ujambo ndugu? Unajua mahali St. Luke Seminary High Hill Superpower iko?
Sini huyu mama kijana wake mguu iko na shida. Walihamishwa bwana.
Walienda wapi tena jamani?
Unajua walikuwa kwa Riparian land. Walienda mpaka Rongai.
Ayayayayayayaya. Hey.
Lakini si wewe ni nabii?
Celeb.
Yeah.
Nabii. Uko maeria.
Unajua hata sitaki watu wajue niko hapa, ndio maana nimejaribu kuweka hii kofia chini.
Nabii, si tupatie nyota moja moja, tusomee nyota moja moja. Moja tu.
Niwasomee nyota.
Moja tu.
Wewe, si saizi unaenda police station? Ni kwa neema. Saizi unakimbia police station? Na kitu ambayo inakupeleka huko ni nini? Unaenda kutoa huyo, unaenda kustaki huyo mfanyikazi, ulimstaki ati aliiba ratili, sio yeye, ni ndugu yako ndiye aliiba ratili.
Umejuaje?
Huyo ni nabii.
Nabii, nashukuru.
Karibu. Usiende, acha nisomee wa vijana.
Nashukuru.
Nyinyi vijana, si mnapataka pesa na hamjui inaenda wapi?
Hiyo ni kawaida tena tuju.
Asubuhi si mnakunywaga chai na mkate, na hata mkikosa mnaikunywa kavu. Kijana, wewe si unafanya kazi uko na hardware, na wewe si unafanya hapa kwa nini hapa kunaitwaje?
Niko na hardware.
Hapa penye unafanya hapa
Yeah.
Studio hapa.
studio hapa naiona. Nimejuaje? Mimi na wewe tunajuana?
Wewe ni nabii, hatujuani nabii.
Na tunajuana. Mimi nakujua kijana, na nimejuaje?
Atambuani.
Hii yote nimejuaje? Kabla uvae nguo, si wewe unaanza na boxer.
Wewe ni nabii, wewe ni prophet.
Sasa ni neema, vitu zingine ni neema. Na nikuulize, Charles ni nani?
Neema. Brian.
Brian hiyo.
Oh, Brian ndugu yangu unamjua?
Kwenyu kuna mtu mmoja mgonjwa? Kwenyu kuna mti, hii mti ya nini hii? Hii ya inaitwaje hii mti? Hii mti naiona ya maembe.
Cha maembe hapa. Iko.
Nabii wa kweli kweli.
Ukienda kwenyu mashambani, si unapitanga matope? Kukinyesha kabisa si kuna matope, alafu boma iko hapo kando.
Kanjia tu yani.
Kanjia kadogo hivi. Na kuna hii njia naiona hii. Hii njia naiona iko na nini hapa kando hii njia hii?
Hii yenye kuna mtu anauza maembe hapo kando.
Hii njia maembe inauzwa hapa. Kuna hii njia naiona.
Nabii unajua rada?
Nimejuaje? Nimekuuliza.
Hujaniuliza.
Mimi nakujua.
Unijui na
Wewe nakujua.
Unijui mimi.
Tushaikutana na nimejuaje? Alafu kuna ile swala tulikuwa tunaongea mbeleni nikakuuliza huwa mnapata pesa lakini hamjui hii pesa inaenda wapi. Sijui kama unaikumbuka. Unaikumbuka? Uko na pesa ngapi hapo kwa mfuko?
Kapatano, kapatano.
Kapata
nabii, hiyo ni 5,000.
5,000.
5.
Uko na pesa ngapi?
Mimi hadi sikushua. Mimi pesa nilikuwa nayo, nilikuwa naenda kubuy nayo simu.
Unaenda kununua nao simu, si ndio? Hatujui kama ni iPhone, hatujui kama ni simu gani, si ndio? Hatuelewi.
Kwa imani.
Yote ni kwa neema. Sitaki pesa yako, sitaki hata shilingi, sitaki hata shilingi yako. Enda usaidie maskini wa Mungu pale town. Enda usaidie wale vilema, ndugu zetu vilema ambao wanakaa pale town. Enda upatie watoto wa mtaani ambao wanatembea pale town, almaarufu kama street children. Sitaki hata shilingi yako moja. Sasa ningependa siku ambayo mtakuwa mnakuja kwa mkutano.